Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kilichojiri kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa raia wa Kongo, hapa tukienda kumwongelea Jean Baleke Oth, ambapo ifahamike Jean Baleke Oth alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, na mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea TP Englebert Mazembe ya nchini Kongo, ambapo mchezaji huyu tunaona mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu ameweza kufunga magoli 11 katika michezo ambayo ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Jean Baleke kunako ligi kuu ya NBC ameweza kufunga magoli 5. Kunako michuano ya CAF Jean Baleke amefunga magoli 3, na kunako kombe la Azam Sports Federation Cup ameweza kufunga magoli 3. Kwa hiyo mchezaji huyu amefunga magoli 11 katika jezi ya Simba Sports Club, na Jean Baleke Off ameweza kufunga hat-trick mbili katika michezo yake ambayo ameweza kucheza. Anaonekana kuwa rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu ana score magoli. Sasa taarifa zikufikie ni kwamba mchezaji huyu yupo ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mkopo na si kusajiliwa, kwa sababu alitokea kwa mkopo katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Sasa taarifa zikufikie kutoka kwa mchambuzi wa soka barani Afrika Mick Junior ameweza kufunguka kuhusiana na swala la Simba kutaka kumsajili, kumnunua mchezaji huyu moja kwa moja akitokea TP Englebert Mazembe, bila kusahau klabu ya TP Mazembe na wao pia kwa sasa wanamshuhudia mchezaji huyu akifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nao pia wanaamini kwamba mchezaji huyu ataichagua TP Mazembe na si Simba Sports Club, ambapo taarifa inasema kwamba mkataba wa Jean Baleke na TP Mazembe bado unaendelea hadi Juni 2026. Baleke alisaini Simba kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, na kuna chaguo kwamba wababe wa Tanzania Simba Sports Club wanaweza kuongeza mkataba wa mkopo kwa mwaka mmoja zaidi. Mazembe waliweka wazi bado wanamtaka Baleke arejee mwishoni mwa mkopo wake utakapomalizika hapa na Simba Sports Club nchini Tanzania. Lakini bodi ya Simba imefurahishwa sana na uchezaji wa Baleke na kutaka kumbakisha, lakini yoyote inategemea kama wanaweza kufikia makubaliano ya kumnunua kutoka kwa TP Englebert Mazembe. Lakini bado hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika kwa upande wa mchezaji, na Baleke ana furaha sana akiwa Tanzania na anafurahia sana soka lake akiwa na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba wamemchukua Baleke kwa nusu msimu kwa sababu Simba walikuwa na malengo ya kumsajili mchezaji Cesar Lobi Manzoki katika dirisha kubwa la usajili. Kwa sasa Cesar Lobi Manzoki yupo Dalian Pro ya kule China, na Simba waliweza kudai kwamba katika dirisha kubwa watakwenda kumsajili Cesar Lobi Manzoki. Walishindwa kumsajili Lobi Manzoki kunako dirisha dogo kwa sababu mchezaji huyu alikuwa na majeraha. Kwa hiyo Simba wakamtafuta mchezaji ambaye wangembeba kwa mkopo ili aje kuongeza nguvu, lakini Baleke anaonekana amechukuliwa kwa mkopo, lakini mchezaji huyu amekuwa akifanya mambo makubwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanaanza kubadilisha upepo wao wa kufikiria kumchukua Manzoki, na sasa wanataka kumsajili kabisa mchezaji Jean Baleke Oth, wakiamini kwamba mchezaji huyu atakwenda kuifanya Simba kuwa bora zaidi na tishio kuelekea msimu mpya 2023 2024. Lakini watakutana na upinzani kutoka kwa TP Englebert Mazembe ambao wao wanaamini kwamba mchezaji huyu atasalia katika klabu ya TP Mazembe. Sasa kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment. Je, Simba wampe mkataba Manzoki ama wamchukue Jean Baleke? Hebu nenda eneo la comment, katoe maoni yako kuhusiana na sakata hili, Simba kumwacha Baleke na kumchukua Manzoki ama Simba wamchukue Baleke wamwache Manzoki. Dondosha maoni yako hapo eneo la comment, nami nitayapitia. Asante, bye bye.